Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Simba Sports Club na UD Songo kutoka Msumbiji, ambapo dakika 90 zimeamua Simba kutolewa nje kabisa ya mashindano haya. Niko na chambuzi wangu utachambua kiundani zaidi nini kilichopelekea Simba Sports Club kushindwa ama kutoweza kusonga mbele katika michuano ligi ya klabu bingwa. Jamani, mambo vipi?
Poa poa.
Mko fresh?
Poa fresh.
Tatizo la Simba ni nini?
Technically wachezaji na benchi la ufundi kuna baadhi ya mambo hayakwenda sawa. Tunafahamu kwamba Simba ina wachezaji wapya ambao wamewasajili, lakini kikosi pia umeweza kuona mbinu za kocha leo hasa kwa dakika 30 za kwanza hazikuweza kufanya kazi. Francis Kahata alikuwa nje ya mchezo, pengine hata Deo Kanda ambaye kwa kipindi cha pili alibadilika kwa kiasi fulani, lakini kwa kimbinu hakufaa uwanjani. Lengo kubwa lilikuwa kushambulia kupitia katikati, lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda ulikuwa unaweza kuona kwamba kiungo cha Simba kilizidiwa kwa kiasi kikubwa sana na kocha kufanya mabadiliko ya kupeleka mashambulizi pembeni, ambapo tuseme yalilipa kwa kiasi fulani, kwa sababu Hassan Dilunga, Sheva, Meneja Thumani tunafahamu ni wachezaji ambao wana skills na uwezo wa kuitanua defense na kupiga zile penetration passes. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kuona kipindi cha pili pengine plan B ya Simba ingekuwa plan A, labda matokeo yangepatikana na
Na Simba amini klabu bingwa iliyopita alifanikiwa kufika hatua ya nzuri kabisa robo finali. Pengine silo kikosi cha Simba wachezaji kuuzwa ndicho kilichopelekea matokeo ya leo.
Hapana, mimi nadhani siku ya leo Simba waliingia na overconfidence zaidi, waliingia kwa hali ya kujiamini zaidi, kwa sababu ujaribu kuwatazama Simba katika michezo yao mitano ya kimataifa waliocheza katika dimba la taifa, hawajaweza kupoteza mchezo wote, wakishinda michezo minne, wakienda sare mchezo mmoja wa robo finali na TP Mazembe. Kwa kitu cha kwanza ni overconfidence waliokuwa nao wachezaji wa Simba leo hii, na ndio maana tumeona wachezaji kama Francis Kahata pamoja na Shibubu akiwa katika nje ya kiwango kile ambacho tumekizoea ukilinganisha na mechi iliyopita ambayo walicheza na Azam katika ngao ya jamii. Kwa hiyo kitu pekee ni overconfidence, lakini swala la pili ni aina tu ya wachezaji leo wameonekana kuwa na hali ya kujiamini sana, kitu kilichowafanya mpaka kawapelekea wao ku lose concentration. Kwa hiyo ndio hicho kitu pekee ambacho nimekiona.
Goli 1-1. Simba wanatoka nje ya mashindano haya. Kama tulivyosema, klabu bingwa iliyopita walifanikiwa kufika hatua nzuri kabisa. Tatizo ni kocha, tatizo ni wachezaji.
Kwanza kwa mimi naweza nikasema tatizo la Simba lilikuwa ni kufanya usajili 90% mkubwa, kwa maana wachezaji ambao msimu uliopita waliweza kuisaidia Simba kufika hatua ya robo finali baadhi wameondoka ambao ni muhimu. Umeona mtu kama James Kotei, tunazungumzia holding midfielder ambaye anahusika katika kuisaidia idara ya ulinzi na idara ya ushambuliaji kupeleka mpira mbele. Wamemsajili Flaga ambaye dakika zote amekuwa akipasha nje na kuto kuisaidia timu. Hilo ni moja kati ya pengo ambalo Simba wanalo, na katika mchezo wa leo nimeona kuna mchezaji wa UD Songo jezi namba 28 alikuwa anakata sana umeme wa wale mafundi wa Simba. Amekuwa akiangalia key pass za Simba, amekuwa akizizuia kwa wakati, amekuwa akiangalia aina ya wachezaji gani ambao nene ngacheze nao hata battle physical. Umeona wachezaji wa UD Songo ukiangalia kiphysical wako vizuri, umeona wamepanda juu, wana miili mikubwa, ila baadhi ya wengine hawana skills kama wachezaji wa Simba. Ndicho ambacho wamezidiana, na ukiacha skills pia walichotumwa uwanjani ndicho wameenda kukifanya kwa dakika zote 90. Kipindi cha kwanza wameenda dakika 15 za kwanza ambazo Simba huwa anatumia kupata matokeo ili mradi kujihakikishia dakika 90 anaweza kuibuka na ushindi, wao wakatumia kupata matokeo wao na wakaweza kuimaliza game. Unajua goli lao moja la UD Songo na wamemaliza mechi nzima, na kipindi cha pili walivyorudi wakaja kukaba wote 10 walikuwa wanacheza nyuma ya mpira, nyuma ya katikati ya uwanja, yani katikati ya uwanja.